Shirika la OCODE linafanya kazi katika manispaa ya Ubungo katika shule nne, Kibwegere ikiwa ni shule mojawapo. Na miradi ya elimu ambayo tunafanya sisi OCODE imegawanyika mara mbili. Kuna mradi wa elimu ambao unawalenga watoto wadogo kwa maana ya chekechea kule na unaenda mpaka darasa la tatu kwa ajili ya kuwasaidia katika zile KK kusoma na kuhesabu na kuandika. Lakini pia tunafanya mradi wa elimu jumuishi. Hapa Kibwegere tumefanya miradi yote miwili. Shule nyingine bado hatujaweza kufanya miradi yote miwili, lakini hapa Kibwegere tuna bahati tumeweza kufanya miradi yote miwili. Pale tumejenga darasa la awali kwa ajili ya wale watoto wetu wadogo, lakini pia tumewawekea vifaa vya kujifunzia na kujifundishia. Lakini pia tumetoa mafunzo kwa walimu ambao wanadili na hawa watoto wa madarasa ya chini kuanzia darasa la tatu mpaka darasa la awali. Lakini pia kwa upande mwingine katika swala zima la elimu jumuishi, mwaka jana tulifika hapa Kibwegere kwa ajili ya kubaini watoto wenye matatizo mbalimbali au wanaoishi na ulemavu wa aina tofauti tofauti. Na katika shule zote nne tulipata watoto 62 na tulifanya mafunzo na wazazi wao kuwaelekeza jinsi ya kuishi nao, lakini hatukuishia hapo. Pia wale waliokuwa na ulemavu zaidi tuliwaunganisha na hospitali ya CCBRT kwa ajili ya kupatiwa vifaa. Katika shule ya Kibwegere watoto wawili wamenufaika baada ya kufanyiwa utafiti kule hospitali ya CCBRT na waliweza kupatiwa vifaa. Lakini pia tulisema tusiishie hapo. Tulisema kwa sababu elimu jumuishi inasisitiza pia kuwa na miundombinu rafiki kwa watoto wale wenye ulemavu wa viungo. Tulisema pia ni muhimu kujenga ngazi mserereko kwa ajili ya kuwasaidia watoto ambao wanaishi na ulemavu wa viungo. Kwa hiyo tumejenga ngazi mbili hapa, ya kwanza ile pale na ya pili hii hapa, kwa ajili ya kuwasaidia watoto wa aina hiyo. Lakini pia
Kwa kipindi cha mwaka mzima tumepata mafunzo kama mara 4. Makofi na vigelegele. Lakini sio hilo tu, waliongezeka zaidi kadiri walivyokuwa wanaona changamoto za shule yetu, waliongezeka zaidi kutusaidia, ndipo walipoibua na hao watoto wa mahitaji maalum. Lakini pale mahitaji maalum sio tu wametoa vifaa kwa hao watoto wenye matatizo, lakini pia wamewawezesha wazazi wa hao watoto kwa kuwapa semina mbalimbali za mafundisho namna ya kuwawezesha hao watoto kupata elimu. Piga makofi na vigelegele. Wameweza kuwawezesha hao watoto, ni gharama kubwa sana, kwa mfano hiyo wheelchair. Na kwa sababu ya wheelchair ndipo walipoona umuhimu sasa kujenga hizi ngazi rafiki ili hao watoto wenye mahitaji maalum waweze kuingia darasani bila tatizo. Na kama walivyoahidi watamalizia zile kadiri ya mambo yatakavyokwenda vizuri na madarasa mengine watamalizia. Lakini
Asante. Kwa jina naitwa Asia Abdalla almaarufu Bibi Mustafa. Mimi naishi hapa Kibwegere. Yaani mjukuu wangu alikuwa na changamoto sana, alikuwa na ulemavu wa mguu na mkono. Na nilishindwa kununua vifaa kwa sababu ya gharama kubwa. Lakini baada ya kuja OCODE, nawashukuru sana, wamenisaidia kununulia mjukuu wangu vifaa ambavyo sasa hivi vinamwendeleza vizuri, vinamnyoosha mkono sasa hivi kidogo unanyooka. Na mguu sasa hivi kidogo anaweza kukanyaga kwa sababu ya kutumia hivyo vifaa. Na ninawashukuru sana OCODE kwa sababu wameweza kunikatia bima ya mjukuu wangu. Sina cha kuwalipa OCODE. Mwenyezi Mungu awajalie na waendelee na moyo huo huo wa kutusaidia sisi ambaye hatuna uwezo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.